DW Habari za Ulimwengu.
Habari kamili. Sanaa. Marekani na Uingereza zimefanya mashambulizi makubwa ya anga yaliyoyalenga maeneo yanayoshikiliwa na waasi nchini Yemen. Mashambulizi hayo yamefanyika mapema leo baada ya wiki 5 za mashambulizi yaliyotatiza shughuli katika bahari ya Shamu yaliyofanywa na waasi wa Kihuthi wanaoungwa mkono na Iran, ikiwa ni kuonyesha mshikamano na wapiganaji wa Hamas. Televisheni ya waasi wa Kihuthi Al Masirah imetangaza kuwa mashambulizi hayo yameilenga kambi ya jeshi la anga, viwanja vya ndege na kambi ya kijeshi. Rais wa Marekani Joe Biden amesema mashambulizi hayo yanalenga kuhakikisha shughuli katika bahari ya Shamu zinafanyika kwa uhuru na ameahidi kuchukua hatua zaidi iwapo itahitajika. Msemaji wa jeshi la Kihuthi Brigedia Jenerali Yahya Saree amelaani vikali mashambulizi hayo.
وفي إطار دعمه لاستمرار الإجراء.
Katika kuunga mkono uhalifu unaofanywa na Israel huko Gaza, maadui wa Marekani na Uingereza wamefanya mashambulizi mabaya ya kichokozi katika Jamhuri ya Yemen kupitia mashambulizi 73 yanayoulenga mji mkuu Sanaa, majimbo ya Hodeida, Taiz, Haja na Saida.
وقد أدت الغارات.
Iran imelaani mashambulizi hayo na imeonya kuwa yatachochea kukosekana kwa utulivu kwenye ukanda huo. Iran imesema pia mashambulizi hayo yanakiuka sheria ya kimataifa. Kundi la Hamas nalo limelaani vikali mashambulizi ya Marekani na Uingereza nchini Yemen. The Hague. Israel leo imeanza kujibu shutuma zilizowasilishwa na Afrika Kusini katika Mahakama ya Haki ya Kimataifa ICJ kwamba operesheni zake za kijeshi katika ukanda wa Gaza ni kampeni ya mauaji ya kimbari inayoongozwa na serikali ambayo inalenga kuangamiza kabisa Wapalestina. Mahakama hiyo ya Umoja wa Mataifa inasikiliza hoja hizo katika siku ya pili baada ya jana Afrika Kusini kuwasilisha madai yake. Mwanasheria mkuu wa Israel katika mahakama ya ICJ Tal Becker amesema kuwa kesi ya mauaji ya kimbari dhidi yake imepotoshwa sana na haikuakisi hali halisi ya mazingira wakati wa vita vya Gaza. Afrika Kusini inaitaka Israel kusitisha mara moja operesheni yake ya kijeshi Gaza. Mahakama ya ICJ iliyoko The Hague, Uholanzi, inatarajiwa kutoa uamuzi wake baadaye mwezi huu. Unguja. Zanzibar leo inaadhimisha miaka 60 ya mapinduzi. Katika hotuba yake ya kuadhimisha siku hii aliyoitoa jana usiku, Rais wa Zanzibar Hussein Ali Mwinyi amesisitiza kuyaenzi mapinduzi matukufu ya Zanzibar kwa kutunza na kulinda amani na mshikamano. Rais Mwinyi amesema mafanikio yaliyopatikana miaka 60 tangu yatokea mapinduzi ya mwaka 1964 yametokana na uongozi thabiti wa viongozi wa awamu zilizotangulia kwa ushirikiano na uzalendo kati yao na wananchi. Kiongozi huyo wa visiwa vya Zanzibar ameahidi kuendelea kutekeleza miradi ya maendeleo na kuleta usawa kwa wananchi wote. Mapinduzi ya Zanzibar yalifanyika Januari 12 mwaka 1964 ambapo chama cha Afro Shirazi kwa kushirikiana na wanachama wa chama cha Umma waliondoa madarakani serikali ya mseto wa vyama vya wazalendo wa Zanzibar ZNP na chama cha watu wa Zanzibar na Pemba ZPPP na kutangaza Jamhuri ya Watu wa Zanzibar badala ya serikali ya kisultani. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. London. Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak leo anatarajiwa kuizuru Ukraine kuzindua awamu mpya ya msaada kwa ajili ya Ukraine na kuongeza ufadhili wa kijeshi kwa mwaka huu wa fedha hadi pauni bilioni 2.5. Ofisi ya Sunak imesema fedha hizo ni ongezeko la pauni milioni 200 katika kipindi cha miaka miwili na itahakikisha dhamira kubwa zaidi kuwahi kutokea ya kuipatia droni serikali ya Ukraine. Sunak pia anatarajiwa kusaini makubaliano ya kihistoria ya ushirikiano wa usalama na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Ufadhili huo wa ziada utajumuisha manunuzi ya makombora ya masafa marefu, makombora ya ulinzi wa anga na usalama baharini. Waziri mkuu huyo wa Uingereza pia anatarajiwa kukutana na wafanyakazi wa huduma za dharura ambao wanatoa huduma baada ya mashambulizi ya anga ya Urusi. Beijing. Wizara ya ulinzi ya China imesema kuwa jeshi la ukombozi wa wananchi la nchi hiyo PLA limejiandaa wakati wote na litachukua hatua zote zinazohitajika kuvunja njama yoyote ya Taiwan kujitenga na kujitangazia uhuru wake. Msemaji wa wizara hiyo Zhang Xiaogang amesema PLA itatetea kwa uthabiti uhuru wa China. Kauli hiyo aliitoa alipoulizwa na waandishi habari kuzungumzia kuhusu hatua ya Taiwan kuboresha ndege zake za kivita na mpango wa ununuzi wa ndege zaidi kutoka Marekani. China inadai kuwa Taiwan ni sehemu ya himaya yake. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.